Pride.
Kajala Masanja ni mwigizaji mkongwe wa filamu Bongo ambaye hatimaye ameweka wazi kuwa binti yake Paula Paul au Paula Kajala bado hajaolewa. Huku akijibu maswali ya mashabiki wake nchini Burundi ambako alikwenda kwenye ziara ya kikazi ya siku chache, mpenzi huyo wa zamani wa bosi wa Konde Gang Harmonize alibainisha kuwa Paula ni mdogo sana kuwa mke wa mtu. Kajala alifichua kuwa picha za hivi majuzi za bintiye akiwa amevalia gauni lililodaiwa kuwa la harusi ni tangazo tu ambalo lilifanikiwa. Na nukuu maneno yake: "Nadhani Paula bado ni mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo na tumefanikiwa. Namaanisha, ndiyo. Watu walidhani kwamba ameolewa. Paula bado ni mdogo sana," alisema mama huyo wa binti mmoja. Wiki iliyopita Paula na mama yake huyo walizua gumzo kubwa mitandaoni baada ya kutangaza kwamba amejitosa kwenye ndoa. Mwanamitindo huyo mwenye umri wa miaka 20 aliposti picha kadhaa zilizoonesha akiwa amevalia gauni maridadi la bluu huku akivishwa pete na kunyweshwa maziwa na mwanaume ambaye sura yake ilifichwa. Kajala alipongeza binti yake huyo wa pekee na kumtakia heri njema katika maisha yake mapya ya ndoa. "Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora sio bora mke biali," aliandika kwenye Instagram. Wengi hata hivyo tayari walikuwa wamejua kuwa yote ilikuwa kiki na mpenzi huyo wa zamani wa Rayvanny bado hajaolewa, na nukuu maneno yake: "Acheni uongo wasanii jamani." Binamu yake wa Diamond Platnumz Romy Jons alijibu chini ya posti ya Kajala. Wiki chache zilizopita, boss wa Next Level Music Rayvanny alidokeza kuwa bado angali na hisia za mapenzi kwa Paula. Msanii huyo wa zamani wa WCB alichapisha picha ya binti huyo wa pekee wa Kajala Masanja na chini yake kuambatanisha na emoji za moyo wenye moto ambazo kwa kawaida hutumika kuashiria mapenzi. Hata hivyo, ilidokeza kuwa huenda wawili hao bado wana uhusiano mzuri licha ya kudaiwa kuachana zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Baadhi walichukulia kitendo cha Rayvanny kama dokezo kuwa amerudiana na Paula. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.